Mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na comments za watu tofauti tofauti. Naona timu Hamisa hapa, timu Zari wako hapa, wamekuja kudondosha comment zao hapa na kujibizana kama kote. Kisa tu mwanadada Hamisa Mobetto bwana kuonekana design kama amevaa sweta ambalo linafanania na lile ambalo Rick Ross alishawahi kuonekana nalo. Lakini tunaweza kusema kwamba maandishi ya Hamisa Mobetto kidogo amegeuka, lakini la Rick Ross maandishi yanasomeka.
Sawa.
Sasa tukasema wenda ameligeuza. Pointi yangu ilikuwa hiyo kwamba wenda ameligeuza, lakini watu wakabisha wakasema hicho kiwanda ndo kiligeuza hayo maandishi na sio Hamisa kugeuza nini?
Sawa.
Kugeuza shati.
Sawa.
Sasa huyu hapa anasema mwako wako huu dada shemeji tu asikutumie vibaya, ndo kitu tunakuomba. Kwa sababu kwamba wambea sopo wa jamani, da mmenasa mpaka masweta. Kwa sababu kwamba sema hili lidada kama lidada la ba. Hey. Yapakaja akasema pumbavu wewe, utakufa na wivu. Lidada la ba ni dada zako aliododa huko kijijini. Kwa sababu kwamba sasa kipi cha ajabu? Au anauza baa sio wanawake kweli? Anasema kweli wewe ni chizi. Huyo akaja akasema kwenda mwanaume mzima unateseka na maisha ya mtoto wa kike lo. Huyo anasema kwamba sasa sijui mimi bado sijaingia katika kwamba sasa hujui tu mimi bado sijaingia katika maisha yenu ya kishamba. Anasema kwamba na wala simuonei wivu mtu na sidhani kama nimekutukana make kwamba na sidhani kama nimetukana make kuna wadada wengi tu wanaendesha familia zao kwa kazi yao hiyo hiyo ya baa. Sasa si ajabu ni kipi? Yakaja akasema wacha kujikosha wewe, hujasema bamedi, umesema lidada la baa. Yaani umeweka kabisa msisitizo li kwa msisitizo. Anasema kwamba huyo Hamisa Mobetto hata pombe anywagi. Unasema lidada la baa, wacha chuki za kipuzi. Na wewe ambao na watu ambao hata hawajawahi kukukosea wala kukuvunjia heshima. Huyu hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba basi utakuwa na mawazo yako tu, ndio maana nafsi yangu inagoma kabisa kwa kutukana. Kwa sababu anaona kama ana stress. Asa kwamba but mimi nikisema lidada unaweza kuelewa nini na wahi niwe na chuki na mtu asiyekuwa na madhara yoyote na kitu chochote kinachohusiana na mimi. Sasa binafsi namuona kama watafutaji wengine tu wa baa. Anasema kwani cha ajabu ni kipi? Au sidhani kama kwamba au Hamisa Mobetto sio binadamu kama wewe. Kwa sababu kwamba bro, hicho sio ulichomaanisha. Kauli yako ni ya udhalilishaji, wacha hizo kwanza kujikoshakosha. Kwa sababu kwamba hapana, sina zaidi ya hicho nilichokwambia. Pia umenitusi ndugu yangu, lakini mimi nashukuru. Anasema amin, ninachokwambia sijamaanisha hivyo. Yaani kwamba hajamaanisha kumdhalilisha.
Hajamaanisha kama kumdhalilisha, lakini kwa nini simfananishe? Ni kama vile watafutaji wa baa. Kwa nini simfananishe na mpambanaji mwingine tofauti na hicho? Kwa sababu yule ametafasiri ni kama vile mdada wa baa. Sawa, baa sio kwamba ni kazi si mbaya, ni kazi ambayo inaongezea watu kipato, mtu anaishi ana nini, kila kitu fresh. Tanasha Donna Oketch mwenyewe kusema kwamba alishawahi kufanya kazi baa, na anaweza kafanya.
Sasa kwamba umekurupuka mwenyewe na utaira wako, nakupa masaa 48, omba radhi mpuzi wewe, na hakuna anayekusapoti kwa komenti yako hata moja. Pumbavu wewe, unamfananisha Hamisa na watu wa baa. Ametoa masaa 48.
Ashapewa masaa sasa hivi ni kupeana tu 48 tu yani. Haya bana.
Sasa kwamba mbona Hamisa kipindi hiki kachangamka sana kulikoni? Anasema kuna kitu anatumia neno.
Natumia nini tena? Mambo ya TikTok hayo lazima kidogo uonyeshe uchangamfu fulani hivi. Hamisa wetu, Hamisa yetu, Mtanzania mwenzetu huyo.
Sasa kwamba ungekuwa uingii mwezini kila mwezi sawa. Sasa kwamba ndo mkome sasa na nitarudi na mimba kudadeki.
Nani huyo?
Anajiita Princess Kaisi.
Arudi na mimba.
Sasa kwamba shemeji. Sasa kwamba eti shemeji ama wewe bwana. Bwana yako me. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ukuje na harara wewe. Uwe watatu nchini kumiliki.
Kuja na Nakuja na Rolls Royce.
Awe watatu nchini kumiliki.
Na Rolls Royce.
Unajua wa pili ni nani?
Steve Nyerere. Lakini tunasema kwamba ile Steve Nyerere amechukua sehemu tu na yeye. Kwa hiyo sio ya kwake.
Mwingine anasema kwamba sio Sio hii. Hii ni fake ya RickRoss, maandishi yanasomeka yote kwa upande mmoja. Kwa hiyo ya Hamisa ni fake.
Unaamini gani unajua ukiwa star bana alafu kibaza uwe wa nje. Wanaaminingi hakuna star wa nje ambaye anavaa famba.
Fake.
Yaani wote wanavaa vitu ambavyo ni OG. Kumbe hapana, mtu anachukua tu vitu vingine vya kawaida. Mtu anachukua tu hata anaweza kuchukua hata jinsi ya
Kwani kule hamna masaula. Ai, amaliza jaro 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 jaro.
sasa kama unacheki kuna nguo zingine unakuta mtu amevaa sana kama hii kweli nguo hii kweli mbona kama vile hii mbona kama za kwetu tu yani zipo tu yani sana.
Ya kwangu.
Kwa hiyo ni kawaida, sema tu kwamba tunapenda kuwakuza sana wenzetu.
Hasa wanaipa hapo.
Ya wanaipa penye wanajiachia tu vyovyote tu. Hata siku hizi hata kina Chris Brown anavaa tu kawaida. Ni tofauti yani na jinsi tunavyowachukuliaga sisi yani. Kivaa sasa hii ngoma alovaa Justin Bieber itakuwa hata milioni 200, kumbe hamna, kumbe hata 30,000, 50,000. Kawaida tu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasema yeye ndo taira wao mkuu. Du. Kasa kwamba kumbe kweli Taila King wa mataila wote Bongo Flava, Bongo. Alafu King Zumaridi Jesus is Lord. Anasema kwamba yani yale madawa ya yule mzee hayajakuacha bure, hata mampua yameanza kufungana. Anasema sababu ya kutesti madawa
Madawa yana okay.
ya Rick Ross.
Yani inatoka
Eti hata mampua eti ndo mapua yameanza kufungana.
mapua yake yameanza kwa sababu ya kutest madawa.
Kwa sababu hapo alivyovuta eti ndo anasema eti kumbe wewe ni kweli ni king wa mataila, wa mataila wote Bongo, eh?
Hatari sana.
Alafu King Zumaridi. Kwamba yeye ndo anaanza alafu anapata King Zumaridi eti Jesus Lord.
Hapo napata Kings Malidi.
Sasa kwamba yale madawa ya yule mzee. Kwa sababu kwamba shemeji yako aliwezi kumtosha hilo. Kwa sababu kwamba kwani dukani zimeisha jamani mpaka achukue ya mtu. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba wapo sare sare, maana ingekuwa libwanga kwake.
Lingekuwa likubwa. Au lingekuwa linavutika na linapungua na kuongezeka kulingana na mwili wa mtu.
Kwa sababu kwamba amefanana Hamisa anataka kiki. Akajua akivaa atatushika akili.
Ata trend. Atatrendisha.
Lakini unajua ni kitu kadogo, lakini hata labda Hamisa pia huwezi kujuaje.
Kama kafikiria afanye hivyo.
Kibali ya joko.
Mara chache. Huenda, lakini huwezi jua akili ya mtu. Huwezi jua.
Bana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.